Uwepo wa Mfaransa Pierre Lechantre kama kocha mkuu wa benchi la ufundi la klabu ya Simba ni moja ya mipango ya muda mrefu waliojiwekea kuelekea kufikia mafanikio kwa ngazi ya kitaifa na kimataifa. Kauli hiyo imetolewa na kaimu rais wa Simba Salim Abdallah wakati wa mahojiano maalum na kipindi hiki yaliyofanyika mapema hii leo Cairo kule karibu na uwanja wa Port Said. Kaimu rais huyo ameongeza kuwa Simba sasa imeshamaliza kazi, kilichosalia ni dua za Watanzania kuwaombea kuelekea mechi ya marudiano raundi ya kwanza ya Kombe la Shirikisho Afrika dhidi ya wenyeji wao Al Masry.
Mimi tuna kikosi bora, lakini kikosi bora hakiji hivi hivi, kinahitaji ufundi, kinahitaji weledi. Kwa hivyo tulidhani kwamba mwalimu huyu pia anaweza akatuongezea kitu kwa maana ya ku add value kwenye kikosi chetu. Na nadhani unaona Simba inavyocheza, unaona mwenyewe kwamba kuna kitu, hata wapenzi wanajua kwamba sasa Simba moto kuotea mbali. Kwa hivyo ni mikakati ya kiuongozi ambayo tumeipanga na kuhakikisha kwamba brand hii inaendelea kuwa kubwa, na haiji hivi hivi. Lazima viongozi tufanye jitihada kuhakikisha kwamba tunajenga jina zuri la Simba na kuifanya Simba iwe brand kubwa, kwa sababu unapotengeneza brand ndipo unapovutia hata wadhamini. Kwa hivyo hii ni moja ya njia ya kuendesha klabu kisasa kuelekea huko tunakokwenda. Kama unavyojua Simba tuko kwenye mchakato wa mabadiliko ya uendeshaji. Hizi ndio salamu zake zimeanza taratibu kutaka kufika huko tunakotaka kwenda. Wachezaji wetu wakati fulani wanahitaji kuwa sawa sawa kisaikolojia ili waweze kupata matokeo. Na tunafahamu wachezaji wetu wana matatizo mengi, wanashindwa kwa wakati fulani kupambanua matatizo ya nyumbani na matatizo ya klabu. Wanashindwa kupambanua matatizo ya labda wana matatizo na mwalimu au wana matatizo na mchezaji mwenzake au wana matatizo binafsi. Kwa hiyo tunajaribu kuwafundisha waishi kama professionals, kwa sababu leo wako Simba lakini kesho wanaweza kutoka nje ya nchi ili waweze kwenda kukop na huko wanakokwenda. Kwa hiyo hayo ni maandalizi ya kwenda huko tunakotaka kwenda. Tuko huku tumekuja kufanya kazi. Inshallah Mungu akipenda, Jumamosi watu wategemee matokeo mazuri. Sina wasiwasi na vijana wa Simba, tumewaandaa vizuri, wana morali ya kutosha. Mimi nadhani ni dua tu, ni dua tu. Sisi tumemaliza kazi, kilichobaki ni dua, tuwape furaha.
Sisi ni soka, burudani inaendelea.